Leo nakwenda kuonyesha nondo ambazo zitakusaidia wewe kuipitia NEST. NEST inaonekana ni mfumo mgumu, lakini kwa kutumia nondo hii kweli kabisa NEST inakuwa mfumo mwepesi na rafiki kwa kila anayeutumia na ni mfumo salama kabisa. Hatua ya kwanza ni hatua hii hapa ambayo ni hatua ya ku up to date, institution details. Anakuelekeza namna ya kuingia ili uweze ku up to date baada ya kuungwa na IT wa wilaya, mwalimu wa manunuzi pamoja na wewe mkuu wa shule mkishaungwa pale. Sasa ili uweze ku up to date details ambazo zipo katika mfumo wa NEST, unaingia kwenye eneo lako la NEST pale, unaingiza namba yako ya email, alafu unaingiza password, utakutana na muonekano wa namna hii. Lakini unaenda kugusa moja kwa moja pale katika kitufe cha institution ambapo ni katika akaunti ya mwalimu wa manunuzi. Ukigusa pale inakuonyesha hatua hizo hapo nzuri kabisa utakazoweza kufuata. Lakini mwisho kabisa hapa chini hapa anakuambia una verify. Ukisha verify unakuja hapa chini una fill maeneo ambayo kwanza yenyewe automatically ina fill yenyewe mpaka inamaliza, alafu unakuja mwisho pale una up to date, mambo yanakaa sawa. Unaangalia, unaenda ku click arrow, back arrow, alafu ndio unaanza sasa to create annual procurement plan APP. Unaingia katika sehemu ya kwanza kabisa pale imeandikwa APP. Si unaona vizuri hapo? Nondo ya kwanza inawatumia ndugu zangu, kula chuma hicho, mambo ni mazuri. Ukishagusa hapo inakuonyesha hatua ya pili. Fuatilia hizo alama nyekundu, ndio hatua zinazofuata. Yaani ukitoka hatua ya kwanza, hatua inayofuata amekuwekea kipembe cha alama nyekundu, kiangalie. Ukitoka hapo hatua kwa hatua, hivyo ndivyo ambavyo NEST inakwenda kufanya kazi jamani. Unaona hizo hatua hapo zilizungushiwa mstari mwekundu ndio unazozifuata. Mfumo rafiki kabisa. Kama unataka upate nondo hizi kwa njia ya picha, nitafute inbox niweze kukupatia nondo hizi kwa njia ya picha. Lakini hapa ni video fupi itakao kuonyesha njia za namna ya kuweza kwenda kufanya kazi kwenye mfumo wa NEST. Very, very, very clean and neat and inaeleweka kwa kila mmoja. Hivyo vialama vyekundu ndivyo vya kufuatiliza. Kila unapoenda hatua moja kwenda nyingine, hizi alama nyekundu usiziache. Ndizo ambazo zinakuonyesha kwamba ukitoka hatua ya kwanza unafuata hatua inayofuata kwa kuangalia hizo alama nyekundu. Ni mfumo mmoja mzuri sana. Kwa nondo hii ya picha ninakuonyesha tu, lakini ukihitaji nondo ambayo ni ya picha, hii ni ya video, nondo ya picha pia nitakupatia. Tuhakikishe tunatumia huu mfumo vizuri ili kuweza kufanya manunuzi katika njia ambayo ni sahihi. Tusiuogope na mtu asikutishie kwamba mfumo huu ni mgumu. La hasha, hakuna mfumo mgumu, ni kuamua tu kujifunza na kuweza kufuata utaratibu. Wengi walikuwa hawajui, lakini sasa ni magwiji, wataalamu kabisa, wabobezi wa mfumo huu. Alama nyekundu hiyo ndio ambayo inatakiwa uifuate ili kuweza kukamilisha shughuli yako nzima ya manunuzi na kuonyesha kwa njia ya video, lakini picha ipo ambayo utakwenda kuscroll taratibu ukiwa peke yako. Jamani, mambo ni mazuri, mnaona mambo ni mazuri, hatua moja hadi nyingine, hatua moja hadi nyingine, hatua moja hadi nyingine. Mnaona.
Mnaona mambo ni mazuri kabisa. Sasa nitafute, twende kwenye picha nikutumie inahitaji nini.